Tumefika kwenye kituo hiki cha wasioona watu wazima Buigiri kwa ajili ya kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ili kuwasilisha zawadi kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, naomba nifikishe salamu kwamba anawatakia wakazi wa kituo hiki sherehe njema yenye furaha na amani. Natosha. Tukio hili ni sehemu ya matukio ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa sherehe za mwaka huu. Ni kwamba ametoa zawadi kwa makundi maalum katika taifa hili. Kama mlivyoona kwenye vyombo vya habari katika vituo mbalimbali Dar es Salaam, msaidizi wa rais kwa maana ya Mnikuru ametoa zawadi zilizotolewa na Mheshimiwa Rais ili kuwawezesha wakazi wa vituo mbalimbali vya makundi maalum kuweza kusherehekea sikukuu ya Christmas kwa mwaka huu pamoja na mwaka mpya. Kwa niaba ya uongozi wa Ofisi ya Rais Ikulu, naomba nitoe wito kwa makundi mbalimbali ya kijamii kuweza kushiriki inapotokea nyakati kama hizi za sikukuu, tuweze kutoa zawadi kwa ndugu zetu ambao wana mahitaji maalum. Mheshimiwa Rais ameamua kutoa zawadi hii kwa makundi maalum, na hiki ni kituo maalum kwa ajili ya watu wasioona, kituo ambacho kiko hapa Buigiri, na eneo hili ni karibu kabisa na makazi ya mkuu wa nchi kwa maana ya Ikulu ya Chamwino. Kwa hiyo zawadi hii imetolewa kwa maana kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kushiriki pamoja na wananchi walioko karibu na maeneo haya ya Chamwino katika kusherehekea sikukuu ya mwaka huu ya Christmas na mwaka mpya. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais anawatakia sikukuu yenye furaha, anawatakia heri ya mwaka mpya. Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa Yaredi Daudi Cheleso, mwenyekiti wa kituo cha makazi ya wasio na Buigiri. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kutupa baraka mpaka kuiona siku hii ya leo. Baada ya kuzungumza hayo, niseme kwamba niwakaribishe wageni wote, mabibi na mabwana mliyekuja kwa kuongozwa na mkuu wenu wa msafara, pia niseme karibuni sana. Baada ya hapo, nipende kutoa shukrani kwa zawadi tulizozipata kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa kutukumbuka watu wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Pia namtakia afya njema na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki awe na afya njema. Pia naombea viongozi wote akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu pamoja na mawaziri wote, wabunge pamoja na madiwani. Mama anafanya kazi kubwa sana ya kuiongoza nchi yetu ya Tanzania na tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Pia naiombea nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa na amani na upendo na mshikamano, na tuko pamoja na yeye katika kupambana na gonjwa la korona. Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania, tuwe na amani. Asante.
Mi kwa jina naitwa Juliet Mbatiani, ni mkazi wa kituo hiki cha watu wazima Matembe Bora. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka na kutuweka mikononi mwake kwa kila kitu. Mwaka jana alitukumbuka na mpaka sasa tena ameendelea kutukumbuka. Tunasema asante na Mungu azidi kumzidishia kutukumbuka, na tunaomba tena, tunamtolea shukrani kwa mikopo aliyotukumbuka. Tunasema asante na endelee kutujali, ila tunamwombea Mungu amjalie kuwepo madarakani na uongozi wote wa Tanzania. Tunaomba amani idumu. Asanteni.